Na hapa leo nataka nikufundishe kitu kinasema hivi. Makosa tunayoyafanya katika ndoa. Makosa tunayoyafanya katika ndoa. Kuna mwanaume humu uliingia kwenye ndoa alafu ukachiti alafu ukapata mtoto. Baadaye ikawa heka heka kwenye ndoa. Nani? Yupo hapa? Yupo, si ndio? Mmoja. Mwingine? Sijajua hiki kidole ni cha namna gani. Yaani ndo anamenyosha. Mtu wa kamera kaka wapi? Yuko kule. Nyosha mkono kama ulizaa nje. Nyosha mkono kama ulizaa nje. Okay. Sawa. Kalee yule mtoto uliyemzaa. Sawa. Kamlee. Wako wanawake wengine ni wakorofi. Anakwambia sitaki mwanangu, kama anasema hivyo na inafikia hatua kama vile anataka kuleta vita, mwache. Ila kama kuna access, yani anaruhusu mtoto mlee, nenda kamlee huyo mtoto. Yule mtoto wako kaka, si wewe ndio ulienda kufanya show au? Mimi IPM siamini mambo ya mtoto wa nje. Mimi siamini hivyo. Ndio, na sisemi hivi kwamba labda mimi ni mtoto labda sijui wa ndani au wa nje, no. Ila siamini. Mimi naamini mtoto ni mtoto na ana haki ya kupewa haki kama nani? Kama mtoto. Kachukua mtoto wako na niangalia nini? Kamlee, kamtunze. We mwambie wife, bwana nilikosea na mtoto wangu Nyamagana. He, mume wangu ulifanya, aliambia nisamee. Mwanamke alinibaka yule. Sema amina.
Ama.
Alikubakaje? Ambia hiyo siku nilikuwa nimetoka na madada tukaenda kukaa sehemu tukanywa pombe. Basi ndio hivyo sasa yule mwanamke ndo nashangaa baada ya mwaka miwili ananiambia eti ana mtoto wangu. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Na hiyo dhambi nilishatubu tayari. Ataumia kulikoni ukaendelea kumficha. Alafu wewe unawahudumia watoto wako ndani ya ndoa, mtoto wako yuko nje na unajua ni mtoto wako anateseka na ana haki ya kusaidiwa na wewe ukiwa hai. Hebu angalia namna ya kutengeneza hapo, ni muhimu sana brother, usipuuze hicho kitu. Damu yako ile. Wewe unamzidi nini Ibrahimu? Wewe uliyevaa tai, unamzidi nini Ibrahimu? Mtu ni baba wa imani, ila kachemka, kala mfanyakazi. Hapo mimi ndo nimechoka kabisa. Yaani wake zetu tusamee tu. Kuna mashine mzee unaiona mpaka yani mimi nashukuru Mungu mke wangu tumekuwa kama marafiki sasa. Kuna wakati anambia mume wangu ona chuma hiyo. Najifanya na kaza kwenye steering yani yeye anakomaa. Lakini kwa sababu nyingine zinakuwa round about unageuza hivi. Wakati kweli mwanangu mashine. Afu unarudi hivi unazuga. Sema amina.
Amen.
Ibrahimu akafanya mistake, akakosea. Akazaa mtoto. Alipozaa mtoto, Mungu akumlaani mtoto. Mtoto wa nje alaaniwi. Mtoto ni mtoto. Makosa ya wazazi yasiletwe kwa mtoto. Mtoto hana hatia, yeye anajikuta. Si unajua umejikuta huko duniani au unajua ulipotoka? Sasa mimi nimejikuta tu nina bichwa kubwa niko duniani. Watu nawaona, unaambiwa huyu ndo mama, si ndio? Simejikuta tu tuko duniani. Aliyesababisha hatujui, si ndio? Hata baba unaambiwa huyu ndo baba yako, hata kama ni wa uongo, unaambia tu baba yako, ambia ndo baba huyo, okay. Muangalie hivi. Ndio, una ushahidi, si ulikuwa mdogo, unasimuliwa. Unajua mwanadamu ana maisha ya kusimuliwa, alafu ana maisha ya kujifunza na maisha ya kusimulia pia na yeye. Ibrahimu baba wa imani
Ibrahim baba imani Alichemka.
alichemka. Ibrahimu baba wa imani. Nini Mungu alifanya? Akamwambia Ibrahimu, muondoe huyo nani? Hajiri. Muondoe hapo. Maana yake uwezi kukaa na wanawake hawa wawili nyumba hii moja. Hamna. Hata babu zetu walikaa na wanawake lakini alijenga boma hii. Wangapi Wasukuma wenzangu hapa? Okay, wangapi wa Iringa wenzangu hapa? Si mnajua mikoani panavyojengwa, si ndio?
Unakuta nyumba hile, nyumba hii. Kwa hiyo babu au baba na wake watatu, si ndio? Lakini boma ile, boma sio nyumba moja. Hawakaagi, hawawezi, watauana. Mungu akamwambia Hajiri, chukua mtoto wako nenda huko, nitakubarikia. Hebu sema nitakubarikia. Kwa hiyo Mungu akambariki mtoto wa nje ya ndoa, lakini akambariki. Ndo hawa wanagombana leo, Israeli na nani? Na Palestina. Wale ni watoto wa baba huyu mmoja, baba yao anaitwa nani? Ibrahimu. Hajiri alikuwa na asili ya Kiarabu. Kosa ya kifamilia unaweza ukakosea kama mwanaume, lakini jua namna ya kuhendo. Ni mwanao yule, ni kweli umekosea, umetoka nje ya mstari, lakini ndo kaja. Unafanyaje sasa baba? Ndo yuko duniani mtoto. Kwa angalia namna ya kumlipia ada mtoto wako, hata kama ni mtoto ulifanya makosa kwenye familia. Tumekuwa na watoto wengi mitaani leo. Naongea uongo jamani? Wewe unajisikiaje mtoto wako yuko mtaani? Mtoto wako asomi, mtoto wako chokoraa, na unajua kabisa mbegu zako hizo. Sema mbegu za mahindi. Maana unavyojifanya mbegu kama hujui ni mbegu gani. Asante baba. Hujui ni mbegu gani eh?